Tunawashukuru sana, wao wana mchango mkubwa katika biashara yetu, lakini wana mchango mkubwa pia katika safari hii ya mabadiliko ya nishati safi. Ndugu wafanyabiashara, wateja wetu, Oryx tumekuwa kipaumbele katika kuhakikisha tunaisapoti serikali katika kukuza matumizi ya nishati safi. Kama tunavyojua, Dira ya Maendeleo ya Tanzania 2025 inataka uchumi wa kisasa, lakini uchumi ambao ni endelevu na uchumi wenye taifa ambalo lina afya bora na imara. Hivyo Oryx tuko pamoja na serikali bega kwa bega kuhakikisha tunafanikisha haya ifikapo 2020. Lakini Oryx kwa muda mrefu tumekuwa tunashirikiana na serikali katika dhamira yake ya kupunguza uharibifu wa mazingira, katika kuhakikisha maisha bora ya wananchi, kujenga afya za wananchi wake zilizokuwa bora, na sisi tumekuwa kipao mbele kuweza kuhakikisha haya yanafanikiwa. Leo hii napenda nitoe shukrani zangu tena za dhati pamoja na kuwapongeza wale washindi wetu wote ambao wamebahatika kutokezea kuwa washindi, na leo hii hapa tunawakabidhi zawadi zao. Lakini pia napenda niwashukuru washiriki wote ambao wameshiriki katika promotion hii. Napenda kuwashukuru wadau wetu wote ambao wanashiriki katika promotion hii, wakiwemo wasambazaji wetu wakuu, lakini wakiwemo hawa maorganizer wa hii promotion ya Gesi Yente. Napenda kuambia wateja wetu, nyinyi kuweza kushiriki na kuweza kutokezea mshindi, mumeonesha imani thabiti kwamba muko pamoja na sisi katika safari yetu ya mabadiliko ya nishati safi. Kwa hiyo napenda kuwapongeza sana na kuambia kwamba mchango wenu tunauthamini na tunaujali, na kile ambacho tunakipata kwenye biashara kama kampuni, leo tumekuja hapa kuwazawadia, kuonesha kwamba tunajua uwepo wenu na tunathamini mchango wenu katika biashara hii, lakini pamoja na mabadiliko ya nishati safi. Kwa kuzungumza hayo machache, napenda nimalizie hapo na nimkaribishe mwenzangu ambaye ni meneja mkuu wa masoko ya silinda Tanzania bara na visiwani, ili kuja kuzungumza kwa undani zaidi promotion hii ya Gesi Yente na kutoa maneno yake machache.
Kampeni hii tumeizindua mnamo tarehe 13 mwezi wa 8, mpaka sasa imetimiza mwezi mmoja, na tunafurahi kwamba imepata mwitikio mkubwa sana kwa wateja wetu na wadau mbalimbali, na sisi tunawashukuru kama alivyotangulia kusema kiongozi wangu hapa, Madam Shweka, kwamba kampeni hii ni uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia nchini. Ni kampeni ambayo inafanyika nchi nzima, bara na visiwani, na kampuni inafanya kampeni hii makusudi kabisa katika kuunga mkono ajenda nzima ya serikali katika kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kama tunavyofahamu kwamba ifikapo mwaka 2034 serikali imeweka mpango kwamba at least asilimia 80 ya Watanzania basi waweze kutumia nishati safi ya kupikia. Sasa kama Oryx tumejizatiti katika kuendeleza uhamasishaji huo kwa kupitia mbinu mbalimbali pamoja na kuwaendea watumiaji wa gesi Wa moja kwa moja, amini wa mwisho, ambao wengi wao wameweza kujipatia mitungi kwa njia mbalimbali kupitia viongozi wetu, kupitia wanasiasa mbalimbali, kupitia taasisi mbalimbali na pia program mbalimbali za Oryx. Wengi tumewapa sapoti ya mitungi mijini na vijijini. Sasa tunapenda kuona mitungi ile ambayo tuliwapatia basi inaonyesha kwamba watu wametoka sasa katika matumizi ya kuni na mkaa kwenda kutumia nishati safi ambayo ni gesi. Kwa hiyo tunaendelea kuwahamasisha kwamba ukimaliza mtungi wako usikae nao ndani, nenda kaujaze katika duka lolote la Oryx au duka lolote ambalo linauza Oryx Gas. Maana sisi kama Oryx tuna maduka maalum, tuna vituo vyetu vya mafuta, lakini pia tuna wadau mbalimbali ambao wanauza Oryx Gas maeneo mbalimbali. Hatujawaacha maeneo yote. Ukienda kujaza mtungi wa Oryx utapata mtungi ambao una stika maalum. Stika hiyo ukiikwangua utakuta kuna tarakimu ndani yake, na hizo tarakimu utazituma kwenda namba 15393. Hapo hapo utapata ujumbe wa kukuambia umepata zawadi gani au kukupa nafasi ya kujaribu tena utakapojaza mtungi wako. Na wote mnafahamu kwamba tumetoa zawadi nyingi katika level tofauti, ikianzia kwa t-shirt zetu, kofia, majiko, tunatoa mitungi ya kujaza bure, kwa maana utarudishiwa pesa yako ukienda kujaza mtungi endapo utajishindia. Lakini tuna zawadi kama baskeli, mabegi ya shule, Lakini tuna zawadi kubwa kabisa ambayo hatujawaacha nyuma wajasiriamali, zawadi ya pikipiki, kwa sababu tunajua pikipiki sasa hivi ni kifaa kikubwa sana cha usambazaji wa gesi, usafiri, kwa maana kwamba ni chombo cha usafiri lakini pia ni chombo cha kazi. Kwa hiyo tukasema tuwape zawadi hiyo watu mbalimbali, ikijumuisha wajasiriamali waweze kupata zawadi hiyo na kuwasupport katika matumizi yao ya kila siku. Kwa hiyo tuseme tu hadi sasa mwitikio ni mkubwa, na mpaka sasa tumeweza kutoa zawadi sio chini ya 600 nchi nzima, kwa maana kwamba watu wameweza kujishindia zawadi mbalimbali kuanzia Kigoma, Mwanza, Moshi, hapa Zanzibar. Kwa hiyo leo tuko Zanzibar tunakabidhi zawadi za washindi wa Zanzibar, lakini pia kuna washindi ambao wameshinda mikoa mingine pia tutawakabidhi kwa kupitia hapa Zanzibar. Kwa hiyo watakabidhiwa zawadi zao, na basi tuendelee kusherehekea msimu huu au promotion hii ya Oryx ambayo ni promotion ya miezi mitatu, na hii yote kuhakikisha kwamba kila mtu anapata nafasi ya kupata zawadi. Niendelee kuwashukuru waandishi wa habari ambao mmejitokeza kwa wingi na mmekuwa mstari wa mbele katika uhamasishaji wa nishati safi ya kupikia nchini, na tuendelee kutoa hamasa, tutoe taarifa kwa wananchi waende wakajaze mitungi ya Oryx, waache kutumia kuni na mkaa, kwa sababu tunajua madhara sasa hivi. Tumetoa taarifa nyingi sana kuhusu madhara ya nishati ya kutumia nishati ya kuni na mkaa. Waende sasa kutumia nishati salama, ili waweze kuepukana na madhara yale ambayo yatokanayo na kutumia nishati ambayo sio salama.
Mwanzo nilikuwa nikiona kama ni vitu ambavyo labda havina uhalisia, yes, kwamba labda ni vitu ambavyo wanavitengeneza wenyewe ili kuweza kuinua biashara zao, lakini si kweli. Nimeliamini hilo juzi, yes, baada ya kwenda kujaza mtungi wangu na kukuta stika ambayo ilikuwa ni almost mara ya pili. Ya, mara ya kwanza nilikuta lakini sikubahatika, iliniambia nirudie tena. Yes, so nilikuwa excited kwenda kutafuta mwingine kwa sababu niona labda kuna kitu naweza nikapata. Then juzi Ijumaa I think usiku nimerudi zangu kwenye harakati ya, huwa kuna jamaa wangu ananisaidiaga kunichukulia, ananifanyia delivery. Nikamwambia bwana, gesi yangu imeniishia, kanitafutie Oryx. Kuleta nikaona the same sticker kama ya mwanzo, akasema ngoja nijaribu tena. Kufungua ndo nikatuma zile kodi tena kwenye namba ambazo walielekeza pale pale pale, nikapata message kwamba umejishindia pikipiki. Kwa kweli sikulala, yani Nilikuwa na furaha sana kwa sababu nilihisi kwamba na deserve, ni kwa muda sana nimekuwa nikitumia na naiamini. Ni kampuni ambayo nahisi nikienda hata kucheji mitungi nikiona hakuna Oryx, sina ile amani na kuwa sina. Yes, kwa hiyo nilifurahi zaidi kuona kwamba nilistahili. Kwa hiyo nikasubiri, wakanipigia simu kweli bwana fulani fulani, kweli umejishindia hivyo pikipiki, kwa hiyo subiri utaratibu utapewa jinsi ya kupata zawadi yako. Mpaka leo hii hapa tukio ndo hili na pikipiki wenyewe mmejionea ni ile pale. Kwa hiyo jamani, mimi niambie jamii kwamba haya mambo ni kweli Oryx wanafanya hivyo, watu wajitahidi kuendelea kutumia gesi ya Oryx kama nishati ya kupikia. Naamini na wao kama sio leo, kesho nao watabadilika.